Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Yes, karibu sana kupitia YouTube channel yetu. Nikukaribisha kwa mara nyingine tena kwa yale yote ambayo yanaendelea kufanyika hapa, basi tutakuwa unayapata ndani ya muda muafaka kabisa. Kama umesha subscribe basi niseme shukrani sana, lakini kama bado nikuombe kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuyapata yale mazuri yote ambayo tunaendelea kukuletea hapa. Na hii inatoka Kilwa, waliowazomea wazungu na kuwaita coronaviruses kuchukuliwa hatua. Mkuu wa wilaya ya Kilwa mkoani Lindi, Christopher Ngubiagai amekemea kitendo hicho na kuahidi kuwachukulia hatua kali sana wale wote waliohusika. Baadhi ya wananchi wilayani humo wamewazomea watalii wa kizungu waliotembelea wilaya hiyo kuangalia mambo mbalimbali ya historia. Pia Ngubiagai ameiagiza taasisi zote binafsi zilizopo pale za umma wilayani humo kutengeneza sehemu ya kunawia mikono watu mbalimbali pindi waingiapo katika ofisi zao. Mpaka sasa mataifa 180 yameathirika kutokana na virusi hivyo, huku watu 246,972 wakiathirika, watu 10,050 wakipoteza maisha na 88,486 wakipona virusi hivyo ambavyo ni vikali kabisa kuwahi kutokea katika dunia hii. Lakini pia Makonda awataka wananchi kutotangaza mgonjwa wa korona. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amesema wananchi wa kawaida hana au mwananchi wa kawaida yoyote hana ruhusa ya kutangaza kuwa kuna mtu ana virusi kisa umemuona hospitali, kwani mamlaka hiyo ipo na inahusu na inamhusu waziri wa afya, waziri mkuu, makamu wa rais na rais mwenyewe. Amesema mkoa wa kwangu ndio unaongoza kwa wajuaji sana, ni waombe walete, anasema ni waombe msilete ujuaji, yani machino kwenye hili janga la virusi vya korona. Tujifanye wajinga kidogo ili tupone. Anasema tujifanye wajinga kidogo ili tupone. Hata kama una mpenzi wako hamjakutana mwezi mzima, vumilia. Aidha amesema vifaa vya kupimia vinakuja jijini Dar es Salaam muda si mrefu, kwani amewasiliana na watu wa China kupitia balozi na wamekubali kuleta vifaa hivyo. Pia amemwomba waziri wa fedha Philip Mpango apunguze au kuondoa kodi kwa malighafi kutoka nje zinazotumika kutengeneza sanitizer ili kuhakikisha kabisa viwanda vyetu vinaendelea kutengeneza na zinakuwa kwa bei nafuu. Hayo ndiyo ambayo yametokea leo na mimi nikuletea hapa hapa kupitia YouTube channel yetu. Niseme karibu sana na asante.